Kuna mbwana mmoja alikuwa na maisha magumu sana, kiasi hana mtu mzima, amefika mpaka wakati chakula yake ni aombe mtu, leo sijakula, apewe mkate ndio na maziwa ndio amekula. Kuna vijana wakorofi pale sokoni, yule mzee anapokuja kutafuta riziki, wakasema huyu mzee huyu anatusumbua, acha tumtengeneze. Vijana hawana dini. Wale vijana kwa kuwa dini yao iko chini, wanakerwa na ule mzee kuwa kule kuja kuomba riziki pale. Siku moja amekuja, wakamwambia, wakapanga dili. Yule mzee wana rafiki yao akampigia simu, yuko nje ya nchi, washapanga. Akamwambia, wewe ndiye Muhammad Yusuf Hassan? Akasema ndiyo. Wakamwambia, sisi tuko Uingereza, wewe ulikuwa na ndugu yako fulani alafu amepotea. Asema ndiyo, miaka mingi sana huyo, sijui uko wapi. Ni vijana wamemjua ile story, wameitengeneza ya uongo tu. Akamwambia basi huyu bwana alikuwa na sisi Uingereza, anafanya kazi mtaa fulani, mji fulani hapa, lakini amefariki na ameweka will, wasia, ile hela yake yote ameweka jina lako na namba yako hii, kwamba wewe hela yake kuna milioni 60 hapa uletewe wewe. Mzee akasema, mzungu anaongea, anamtaja ndugu yangu kweli, tena anaahidi kwamba kuna pesa yangu. Wanamwambia basi tuko kwenye process hii pesa ya kuweza kukutumia. Yule mzee akaingia sokoni siku hiyo, akiingia kuomba, asema hakuna milionia kama mimi. Jamaa asema, mzee maskini mentally, eh? Akili maskini, baada ya njaa ya tumbo na akili pia imefanya nini? Imeruka. Vipi mzee, njoo uchukue mkate. Sina haja ya mkate, niko na milioni 60. Mzee huyu karibu afe njaa sasa, kwa sababu hajazishika, lakini akili yake mzungu promise, eh? Ameniambia watanitumia, yeye ajiona ashakuwa nani? Tajiri. Mzee yule akapiga kelele mpaka akaanguka njaa. Wale wale vijana wakaenda wakamsaidia maziwa nini nini, mpaka akipata fahamu akamwambia, mzee, hii pesa iko wapi wewe? Mbona umeacha kula leo wafurahia pesa na hatukuoni na pesa? Akamwambia, bwana, hii pesa ndio ishafika, mzungu ameniambia kuna ndugu yangu. Akaeleza ile story, wakamwambia mzee, hakuna mzungu, hii story ni yetu. Tumeelewa? Au na pesa mzungu wala nani, hii pesa ni hii story ni yetu. Leo kuna ile full day, sijui ni April Fool hii, ndio tumekudanganya sisi. Kula mkate, kunywa maziwa, uendelee na njaa zako kama kawaida. Huyu mzee karibu afe kwa ajili ya nini? Yakini. Aliamini kwamba kweli kuna nini? Kuna hela inafanya nini? Inatumwa. Yeye ana njaa na huku asema mimi milionia, na huku hata mkate hajaingiza mdomoni. Wasema hivi ndivyo ilivyo yakini katika maisha ya mwanadamu. Utakapokuwa una yakini na Allah, basi hakuna kitu kitakuwa kizito katika maisha yako, hakuna jambo litakuwa gumu baina yako wewe na Allah. Ukipata msiba unasema huu ni mtihani wa kunifikisha janna, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukipata matatizo unasema hii ni sababu ya Allah kuninyanyua daraja yangu juu, hii ni sababu ya kufutiwa dhambi zangu, hii ni sababu Allah ananipenda, ataka nimtaje, ataka nimuombe, ataka nimkumbuke. Tatizo lako linakuwa jepesi, linashirinki haraka, kwa sababu una yakini na nani? Na Allah. Lakini kama huna iman, huna yakini na Allah, jambo dogo unasema why me? Nasikia hao wenzetu ambao hawana imani ya Allah, kitu kidogo analalamika why me, why me. Pengine Neema inaweza kummaliza. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ajaban li amri lmumini fa inna amrahu kullahu khair in asabathu sarra shakara fakana khairan lah wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lah wala yakunu dhalika illa limuminin. Muumini ana jambo la kupendeza la ajabu, amazing. Kwa nini jambo lake liwe ni la kupendeza sana? Mumin akipatwa na furaha, akipata neema, hujua hadha min fadli rabbi, hii neema imetoka kwa nani? Kwa Allah. Kwa hivyo shakara, anamshukuru nani? Allah. Na kumshukuru kwake ina maana ni kuitumia ile neema vizuri, akafanya ya kheri.